Najua wote kwa pamoja tunatambua thamani na umuhimu wa daktari kwenye maisha yetu, na hufanya kazi ya kugawa dozi sahihi kwa mgonjwa kutokana na ugonjwa anaoumwa. Ni zaidi ya kilomita 1767 kutoka jiji la kibiashara nchini Tanzania, Dar es Salaam, mpaka lilipo jiji la utalii nchini Uganda, Jinja. Karibu mtazamaji wa Rabbi TV katika makala fupi ya daktari wa mpira Khalid Aucho, mchezaji wa klabu ya Young Africans na timu ya taifa ya Uganda. Daktari Khalid Aucho alizaliwa tarehe 8 Agosti mwaka 1993 huko Jinja na ana urefu wa futi 5 huku akiwa na umri wa miaka 31 tu. Khalid Aucho alisoma shule ya msingi na Magabi Primary School iliyopo nyumbani kwao Jinja, na elimu ya sekondari aliipata katika shule ya St. Hadath, huku elimu ya juu akiipata Iganga Mixed High School. Aucho alianza soka la kulipwa mwaka 2011 kwenye timu ya Simba FC Lugazi ya Uganda ambayo alidumu kwa mwaka mmoja pekee. Mwaka 2012 Khalid Aucho alijiunga na Tusker ya Kenya ambapo alidumu klabuni hapo kwa misimu miwili hadi 2014 alipoamua kutimka klabuni hapo. Mwaka 2014-2015 Khalid Aucho alijiunga na Gor Mahia ya hapo hapo nchini kwao Kenya na alidumu kwa mwaka mmoja pekee. Msimu wa 2016-2017 Aucho alijiunga na Barako FC ya Afrika ya Kusini kwa uhamisho huru ambapo pia alidumu kwa miezi 6 tu. Msimu huo huo wa 2016-2017 Khalid Aucho alijiunga na Red Star ya Serbia ambayo hakucheza mchezo hata mmoja na akatolewa kwa mkopo kwenye moja ya timu ya hapo hapo Serbia inayoitwa OFK, na mwaka huo huo alitemwa kikosini na kubaki kuwa mchezaji huru. Msimu wa 2017-2018 Khalid Aucho alifanikiwa kupata timu huko India, Kingfisher East Bengal, ambayo alidumu kwa miezi mitatu kutoka Machi 20, 2018 hadi Julai 2018. Mwaka huo huo Daktari Khalid Aucho alijiunga na Churchill Brothers ya India ambayo alidumu kwa msimu mmoja wa 2018-2019. Julai 2019 Khalid Aucho alijiunga na klabu ya El Makasa ya Misri ambayo alisaini kandarasi ya miaka miwili na alidumu mpaka 2021. Tanzania tukampokea daktari huyu wa mpira Agosti 2021 na akatambulishwa rasmi kama mchezaji wa klabu ya Young Africans ambapo mpaka sasa msimu wa 2023-2024 amekuwa akigawa dozi kwa wagonjwa wa timu pinzani. Msimu wa 2022-2023 alibeba kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na msimu huo huo akabeba kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo kwa sasa ni CRDB Bank Federation Cup. Khalid Aucho anacheza nafasi ya kiungo mkabaji na pia amekuwa mchezaji wa timu ya taifa tangu mwaka 2013 na mara kadhaa amekuwa akivaa kitambaa cha unahodha kwenye baadhi ya mechi na kuiongoza timu ya taifa ya Uganda. Kama ilivyo kazi ya udaktari ni kutibu wagonjwa tofauti tofauti, basi ndivyo ilivyo kwa Aucho. Amepita vilabu vingi tofauti tofauti, kwani mpaka sasa amecheza timu takribani 12 ikiwemo klabu yake ya sasa Da Young Africans. Alipotua kwenye ardhi ya Tanzania akapewa jina la daktari wa mpira, na hii ni kutokana na kazi kubwa na nzuri anayoifanya katikati ya uwanja akishirikiana na wachezaji wengine ikiwemo Mudathir Yahya. Kuna mengi anayoyafanya Khalid Aucho, daktari wa mpira mwenye uwezo wa kutibu maradhi sugu ndani ya uwanja, na anavaa jezi namba 8 kwenye klabu bora kwa sasa nchini Tanzania, Da Young Africans. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Mwanaidi Ramadhani Ali. Mpaka wakati mwingine, hii ni Rabbi TV.